Arusha wanawake wanasherehekea siku yao ya wanawake duniani. Ujumbe wangu kwenu wanawake wa jiji la Arusha, wanawake tupendane, wanawake tuheshimiane, wanawake tunyanyuane, wanawake tupunguze chuki binafsi, wanawake tunyanyuane kwenye mafanikio. Mwanamke, ona fahari ukiwa sehemu ya mafanikio ya mwanamke mwenzako. Mwanamke, ujisikie vibaya ukiwa sehemu ya kupandikiza chuki kwa wanawake wenzako, uwe kwenye chama, uwe kwenye utumishi, uwe kwenye jamii. Wanawake oye! Kauli mbiu ya mwaka huu inayozungumzia usawa haiwezi kufikiwa, haiwezi kuwa na mafanikio kama sisi wanawake wenyewe tunaangushana. Kweli si kweli? Niwakumbushe, mwaka huu tuna uchaguzi, uchaguzi mkuu. Wanawake sisi ndani ya jiji la Arusha, muda ukifika, kipenga kikapulizwa, mjitokeze kugombea nafasi za madiwani na wabunge. Ndugu mgeni rasmi, naomba katika sherehe hizi za wanawake duniani utupelekee salamu za shukurani kwa Mheshimiwa Rais, kipenzi cha Watanzania, hususani wanawake. Ndani ya jiji la Arusha wanawake wana amani na wana utulivu wa kutosha. Wanawake oye! Lakini wanawake wa jiji la Arusha na ndani ya mkoa wa Arusha wanamshukuru Mheshimiwa Rais. Kwa sasa hivi tunafanya biashara zetu ndogo ndogo kwenye maeneo yote ya jiji na viunga vyake. Hakuna anayesumbuliwa na mgambo wa jiji wala na watoza ushuru. Kina mama oye! Mwanamke akivaa kitambulisho chake anafanya biashara kwa uhuru. Tupelekee salamu za shukurani wanawake wakisherehekea siku yao ya wanawake duniani, wanamshukuru Mheshimiwa Rais. Wakati wa kujifungua sasa hivi kwenye vituo vya afya, wana kina mama wanaoshindwa kujifungua kwa njia ya kawaida wanajifungua kwa upasuaji bila gharama hata senti moja, na nyuma walikuwa wakilipa 400,000 mpaka 500,000 kujifungua kwa njia ya upasuaji. Na mwisho utupelekee salamu kwamba sisi wanawake ndani ya jiji la Arusha hatutomuangusha na hatutorudia makosa ya 2015. Kupitia jeshi hili la wanawake ndani ya jiji tutahakikisha tunampa heshima anayostahili. Wanawake, kweli si kweli? Tutampa heshima rais mwaka huu. Basi mimi niwahakikishie, niko nyuma yenu, nitasimama na ninyi, nipo imara, kazi zinaendelea.